Na leo nataka tupate kichwa cha leo, siku ya leo, ya kwamba the wealth of the land has been given to us by God. Utajiri wote wa nchi umepewa kwetu sisi, umepewa mimi Mwavita, umepewa wewe ndugu, wewe dada, urithi wa nchi umepewa wewe ndugu Kache na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa, it has been given to us. Bwana Yesu asifiwe sana. The wealth of the land has been given to us. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to believe it. Hata kama hukula chakula asubuhi ya leo ama ulilala njaa, believe that the wealth of this land, it is for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi zile nzuri nzuri, mpendwa, ni zako wewe. Ni zako wewe. Tulipokuwa tukisoma those days, career development was a really battle. Ukichagua kozi kubwa nzuri utaikosa tu to get to the university, you struggle sana. The marks are being put so high. And so you would find a few individuals making it to be engineers. Na sisi wengine basi tutafuta kozi zile, hizi ndizo zinawafaa hizi. The doctors were few. Bwana Yesu asifiwe. I want you to understand today that those good courses, hizo kozi nzuri Mungu amekuwekea wewe kijana, wewe ambaye bado unasoma, mimi nimeviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi nzuri, zile businesses nzuri kabisa ni zangu mimi, maana sasa mimi ni mfanyabiashara. Zile kazi nzuri, zile jobs nzuri, contract nzuri ni zangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara zile nzuri ni zako wewe ndugu. Alikwa Yesu. Those good things, yale mashamba mazuri yanayozaa ni yako. Elimu nzuri ni yetu ndugu. Ni ya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe hivyo, na ukielewa hivyo ndugu yangu, utaishi ukiwa una possess what God has provided for you, what God has promised for you. Kile Mungu amekuahidia ndugu, utakipata katika jina la Yesu, kwa sababu ni ahadi zake, na sisi tunataka tutembee katika hizo ahadi. Yaani tunazikanyaga kanyaga ahadi za, tunatembea katika ahadi zake, tuko tumejificha ndani ya ahadi zake, tumefunikwa na katika ahadi za Mungu, tunatembea, tunaogelea katika ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama huzipati zile ahadi, basi ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupatia urithi na kila mtu amepewa, kila mtu amepewa regardless of your tribe. Wewe kama ni Mgiriama umepewa, wewe ni Mjaluo umepewa bure na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Mkauma umepewa ahadi bure. Lakini lazima ndugu uchukue zile ahadi. Usipozichukua utasikia kuna watu wanatembea na ahadi za Mungu. There are Christians who do not have it. Wanakuja kanisani kweli, lakini they don't enjoy the promises of God. Ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. I want us to share from our many texts this morning. Nataka tusome katika kitabu chetu cha asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Joshua mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mama, kama umepata hapa tusomee Yoshua
Yoshua 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Hadi wa 6.
Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyika bado urithi wao. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma, nao watainuka waende kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urithi wao ulivyo, kisha watanijilia mimi.
Amen.
Watu hao wataigawanya nchi iwe mafungu saba. Yuda atakaa katikati mpaka wake, atakaa katika mpaka wake huko upande wa kusini, na nyumba ya Yusufu watakaa katika mpaka wao upande wa kaskazini. Nanyi mtaiandika nchi iwe mafungu saba, kisha hayo maandiko yake mtaniletea mimi hapa, nami nitawapigia kura hapa mbele ya Bwana Mungu wetu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wana wa Israeli, kabila saba, walikuwa wamegawanyiwa mashamba wapendwa, kutokana na ile tafsiri tunayopata kwa Biblia. Mashamba manene manene mazuri, walikuwa wameiteka nchi. Wakaanza kugawanyana, wakagawanya, wakagawanya. Sijui kabila hizi saba wapendwa, walikuwa wanawaza nini? Lakini na watu wakaanza kupanda, wanaofuga ng'ombe wakafuga za maziwa, za nundu wakafuga, vinapatikana vitu, mananasi, maembe vinapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. I can imagine, naweza kufikiria labda Joshua alikuwa yuko pale akitafuta labda zile mafungu ya 10, ni kina nani wanaleta masadaka, mbone huku hazitoki? Tumefikisha mwaka wa 3 sasa, basi hayo maembe hayajaiva, mbone upande huu hazitoki? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe jamaa hawajaenda kuchukua mashamba. Tu akauliza, hebu tuwekeni hema, mkutano mkubwa, hema kubwa likawekwa, kila mtu aje hapa. Wanaangalia wanasema, sisi hatujaenda kuchukua, mwalimu hatujaenda, baba Joshua hatujaenda. Kwa nini? Aliko Yesu. Ule mstari unasema, hata lini? How long will you wait before you go? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanavuna huko, watu wanavuna huko, wanaleta mazao, wanauza mazao, wanakula. Ni bemza keresi Mungu. Yaani nyinyi mmeketi tu mwangoja nini tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema si mimi mtu huyo. Si mimi mtu huyo wa kukaa tu kungoja hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mimi. Yaani Yesu ametuvuta, ametutoa kule, ametuingiza katika hazina yake ya uzima wa milele, mahali kuna Baba wa mbinguni, mahali anagawanya nyama. Wekuria zizi nyama zizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio maskini. Wokovu ni utajiri wa Bwana. Maana tunatembea na yeye mwenye uzima, tunatembea na yeye mwenye mali tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima, nalifundisha neno hili, ni lazima tukaupate kujua position yetu katika huu wokovu. Tumejazwa na Roho Mtakatifu, sawa. Kama hujajazwa, mchungaji wetu yuko hapa atakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akishatutoa kule, ametuingiza katika uzima. Haleluya. Ndugu, ulikuwa kule, ulikuwa ni kutsozwa ni Kigiriama, lakini yaani unakatwa katwa kule ukifanyiwa uganga. Sasa amekutoa, amekuingiza katika uzima. Huku kuna ahadi na kuna inheritance ya bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tulifahamu hilo. Maana nimekuwa mtu mzima hata mimi. Japo naonekana mdogo mdogo, lakini nimekuwa mtu mzima. Nimekuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeona Bwana Yesu asifiwe. Uongofu wamefinyiliwa. Mkristo amefinyiliwa mpaka afe hivyo, amefinyiliwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lamkani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuamke. Lazima tuchukue haki zetu. Wana wa Israeli kabila saba wamekaa pale, sema sisi hatujapewa. Ni wamba ni mbari ya Marumba ndo marogerwa ndio waliopewa walio Marumba na Makiti. Sino Macharo bado.
Na huku alipeana kitambo, baba alipeana kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupatia uzima kitambo, mpendwa. Do not agree with the devil. Usikubaliane na shetani kabisa katika uzima wako, katika afya yako, katika kazi zako za mikono. Usikubaliane na shetani. Kama watu wale walikuwa wanajaza magala, watu wanauza vitu vingi vimepatikana. Kabila saba alikuwa hawapeleki mafungu yao kanisani. Pastor Joshua akikaa pale sema, huku mwaleta, huku mwaleta, anotsoka tanako. Wale kinatsoka tana mbona hawaleti hapa? Kumbe bado hawajaenda shambani. Bwana Yesu asifiwe. Pole kama nitaweka tana, mimi natoa tu ni mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Yesu anataka kutubariki na ametubariki tayari. Huyo Mungu ametubariki tayari. Yaani kiasi cha kwamba wewe huko kule kwa devil worshippers, uko hapa Malindi Pefa, umebarikiwa. Count yourself blessed. Hallelujah. And I was telling the fellowship this morning kwamba if you finish at least 3 years here or 10 years under the teaching of this ministry, you qualify for a diploma. Bwana Yesu asifiwe sana. You qualify. Mimi, I have no authority to give, but we have a teacher here. If he continues to teach us the way he teaches us, he can one day say, you unastahili kupata diploma. Bwana Yesu asifiwe sana. If you do what the word is instructing you to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwanafunzi mzuri na ukilishika yale ya Roho Mtakatifu na yale ya kimwili, kwa sababu Bwana alituweka katika dunia hii ili tuitunze. In Genesis, the Bible says alimuweka mwanadamu akamuumba ili aitunze. The scientists, the doctors, the botanic, the biologists, uko hapa ufanye research na utengeneze dunia kuwa mahali mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. And everything belongs to God. Kila kitu mpendwa ni cha Mungu wetu. Lazima tusimame. Kama tulipata elimu ya juu, hatukupata, lakini lazima tu possess what God has freely given us. Inheritance, urithi hupewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa walipewa bure wapendwa, lakini kutembea tu kwenda kuchukua hawakuweza. Tabia mbovu sana hiyo, haifai kumshika Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Hagai 2:8 hadi 9, hatutasoma. Anasema silver and gold is mine, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhahabu na pesa zote ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Na baba hugawanya wanawe. Mimi nikipata hata sengine situmii. Watoto ni baba hivi chukueni, baba hivi chukueni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Tukilia tu baba chukua, mavita nataka, baba chukua, baba chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema he fulfills the desires of your heart. Huyo baba yetu wa mbinguni akikusikia unalia tu nini katana na nini, patieni. Anafanya kutuma hao maangels wake, angels sasa unacheleweshwa nini? Mpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ni huyo ni mtu ana desire, anataka kuchukua ahadi yake aliyoahidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. The wealth of the world belongs to us. Utajiri wote wa mbinguni, zile nyumba nzuri nzuri, mpendwa, ni zako. Saa ingine labda tutaambiwa, do not only claim, yes, claim. Do not claim. Wengine husema don't claim. Yeah, ni sawa, lakini you can claim and move to possess. Claim and move to possess. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mpendwa, sema ni yako na tena ung'ang'ane kuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini Utajiri wa ulimwengu ni muhimu kwetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukaweze kumtumikia Mungu na huo utajiri. Ili tukaweze kumtumikia, umuhimu wa huo utajiri uwe na Mkristo, ili tukaweze kumtumikia Mungu na huo utajiri. Sio kwa kutenda mabaya, lakini ikiwa wewe huna huo utajiri wa ulimwengu, it is a problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. It will be a problem. Na lingine ni kwamba ili tukaweze Mungu akaweze kuwa glorified. Yaani Mungu huwa anafurahi sana akikuona Mwavita ama akiona kasichana wewe, kasichana ako na mali na hiyo mali inamtumikia Mungu. Mungu wetu wa mbinguni is glorified. Hallelujah. Kasichana ana kazi nzuri sana, ametoka Malindi Pefa Cathedral. Our God is glorified. Hallelujah. Yana kasichana ana business nzuri sana, ni wa Malindi Pefa. Our God is glorified. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pesa zake yeye kasichana si za kutendea uovu, bali kuinua kazi ya Mungu. Mungu wetu anafurahi, ndio maana anataka ziwe na uongofu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukitaka mgeni wa heshima hapa tumuite kasichana, sio wale ambao hatujui pesa zao zimetoka wapi. Hallelujah. May the Lord bless you so that you can have a lot of money. Say amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka wewe uwe navyo ili uweze kuachia watoto wako. Kuachia watoto wako. Soma mama mstari Proverbs 13 verses 22. Soma Methali 13:22.
Mtu mwema huachia wana wa wana urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki.
Mutu mwema, mutu mudzo. Kigiriama hicho lakini. Mutu mudzo ni kurichira dzukuluwe. Sijui Kigiriama, Biblia ya Kigiriama, adzukulu adzukuluwe. Sijui kama ameandikaje na Biblia. Lakini the Bible says a good man leaves inheritance to his children's children. To his children's children. Bwana asifiwe sana. A good man, yani mtu mzuri, mtu mwema huachia wajukuu wake wa wajukuu wake urithi. Wapendwa, nataka nalihubiri hili neno kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Mungu ni wale watakaoichukua hii nchi na kuifanya yao mpaka Yesu Kristo aje. Anaweza kuja kesho Yesu, anaweza kuja mwaka ujao, anaweza kuja miaka 10 ijayo, anaweza kuja mwaka 1000 ijayo ama 10,000 ijayo. Yeye alisema hajui, hata yeye Yesu mwenyewe alisema mambo ya kuja kwangu mimi sijui, ni Baba peke yake ndiye anajua. Umekuwa mzee basi wauzauza kila kitu, maana unajua utakufa, basi wauzauza mashamba hizo, wafanya dhambi. Neno linasema unaachia urithi wajukuu wa wajukuu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo endelea, lakini usitaabike sana, lazima utembee katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Godliness with contentment is a great gain. So you cannot walk alone. You must walk with God. Lazima utembee na Mungu kwa sababu moyo wako lazima utembee na furaha. Usitabike katika kutafuta mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika furaha ya Yesu mpendwa, utembee na hiyo. Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utajiri unaweza kuutumia kuevangelize, and it also help the needy in the society. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuhelp the needy in the society, na hiyo ni kazi ya kanisa pia, kuwasaidia wale ambao hawajiwezi katikati yetu na kuwainua wawe na maisha bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa la kwanza hakujulikana nani ana njaa katika hilo kanisa, kila mtu alishiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie What should we do to have wealth? What should we do then to have wealth? Ama kupata, tufanye nini ili utajiri huu ambao Yesu ametutajia tuwe nao, ule Mungu anataka tuwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Mada yetu ya mwaka huu mpendwa ni kutembea katika ahadi za Mungu. Yaani Mungu ameahidi vitu vingi. Hilo Biblia basi vimeahidiwa vitu vingi. Good health, utajiri, ukiomba utapata, ameviahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpendwa, nataka uelewe nafundisha nini, lakini unaweza usipate. Na tena ahadi yako iko pale, lakini ukakaa hivi hivi, ukakaa tu kama ambaye umeonewa, na kumbe ni shetani anakugandamiza. Hiyo ndio nafundisha. Lakini viko pale vyako na wewe huvichukui, kama wana wa Israeli kabila saba walipewa, kila mtu akagawiwa. Mananasi yanavunwa, michele inavunwa, hao wamekaa wamejikunja hivi. Kabila saba, mpaka Joshua anasema, mbona lakini hawa, mbona wamejikunja kunja hawa na tuligawanya, kumbe hawajachukua. Unaweza ukawa Mkristo wa namna hii. Usiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kama wewe ni member wa Malindi Pefa Cathedral, don't be like that. I want to believe that in the few years to come, we will be ruling in Malindi. Bwana Yesu asifiwe sana. We will be the rulers of Malindi. In the economy of the economy, yani biashara ya Malindi will be in the hands of the Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namuuliza mwanangu, nimemaliza kusoma degree, mwanangu wa kiume anasema anataka kuanzisha biashara yake mwenyewe. Huendi kutafuta kazi, sema baba, mimi nataka nianzishe yangu mwenyewe. Haleluya. Lakini hilo lilinipendeza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilinipendeza moyo kwa sababu kuandikwa wafanya kulipwa mshahara. Hata mimi niliandikwa, siwafyolei nyinyi mlioandikwa. Mimi niliandikwa na nikaa pale miaka 30 na ndugu yangu Masha bado ameandikwa. Mimi nilikuwa kule. Kijana anasema nataka nianze yangu. Hiyo ndio vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lifundishwa huko, basi uanze yako, uandike wale ambao wanatafuta. Hiyo ni vizuri kabisa, number 1 tick. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipo retire, after a few months, the Lord opened my eyes. Hallelujah. Nikaona pesa zote zile nilizokuwa nikiearn for those 3 years, I could earn them in two, those 30 something years, I could earn them in 2 years. Follow me, and one day you will get my testimony. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kama angalia Mungu, nilikuwa kule all these years and I can earn this one in this few years. Nasema yes. Lakini nikajua I was serving God. Bwana Yesu asifiwe sana. In the government I was serving God. That's why I have a testimony that I, your brother, held a gun. Mimi nilikuwa na bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Officially, lakini polisi kama mko hapa hakuna shida. Mimi I used to have automatic weapon. Nikilinda watu, nikilinda wanyama wa pori. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't you feel blessed that a soldier like myself can preach to you? Si wale wanawapiga piga kule. Are you not blessed that I am here and a church elder? They have not thrown me, these people. They still want me to preach. It's because I knew Jesus with an automatic weapon and without an automatic weapon. Now, Bwana Yesu asifiwe sana. I was serving God. Na huko niliwaona wengine, hata hawa polisi pia wameokoka. Nilikuwa nao huko tukiimba na hao, tukihubiri na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, ukiwa na kazi yako mwenyewe unaweza ukafaidika kabisa, na kuna vitu Bwana anaweza kukubariki navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na huo utajiri utakaopata ukapata kumtumikia Bwana nao, na jina la Bwana likapata kuinuliwa. Follow me one day and I will share with you. Hallelujah. How can we? We have to act upon the word of God, God's promise, and take action. Be oriented. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani act upon the word of God vile linasema. Vile linasema ndugu, act upon it. Bwana Yesu sana. Lile neno vile linasema, wapendwa, ukitaka kunyakua zile baraka, zile promises Mungu amekuahidi, act upon it. Bwana Yesu asifiwe sana. Be action oriented. Sio kusema tu nitahubiri, nitafanya biashara, hivyo tukae. Mimi nitafungua duka kubwa Malindi, vivyo tu vikeje, yaani hivyo tu basi. Mimi nitajenga nyumba kubwa hapa Malindi, hivyo tu. You must take action. Hallelujah. You must take the action. Speak it, confess it, and take the action. Na hao hakutake the action. That was the problem of the children of Israel. Tumepokea hiyo Musa, Yoshua na wagawanyia asema tumepokea Joshua, tumepokea. Wengine wakatake action. Kabila saba wakaanza kufikiria, nyinyi mwajua hizi kabila zingine, hizi kabila zingine, nyinyi nyinyi hizi kabila zingine hizi, sisi tungoje kwanza. Anaweza kuwa ni mtego huu, sisi tungoje kwanza. Basi miaka 3 ni mtego. Mpaka Yoshua anakuja sema, vinavunwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanavuna, nyinyi ilikuwaje nyinyi? Unangoja mpaka lini Katana wewe ndio uchukue ile nafasi yako? Nataka useme, ujiulize, Mwavita, sema jina lako, useme unangoja mpaka lini? Sema tu Mwavita, unangoja mpaka lini ndio uchukue ile ahadi yako? Katana hujasema. Sema Katana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema jina lako. Mwavita, unangoja mpaka lini uchukue ile ahadi yako? Sema Kijaluo sasa na Kigiriama na Kikauma. Mwavita unatarizani beukahale joru totalirwa Mulungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiulize mpendo, kuna ahadi Bwana amekubariki nazo. Umebarikiwa na Mungu, kuna ahadi Mungu amekubariki nazo. And a good Christian must always be a good example. Nilikuwa naambia watoto lazima tusome. Kama unaweza kusoma ukaruka na ndege, soma. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as your father has the money to send you, run. Na kama unaweza kuweka supermarket kubwa hapa Malindi, weka ndugu, tutakuja kwako tununue. Bwana Yesu asifiwe sana. A big store, do it. That is the will of God. Huwezi ukaanguka. Mungu anafurahi sana. Baba yetu Abraham hakuanguka na Job hakuanguka. Hivyo ndivyo anavyopenda Mungu. Yale mashamba makubwa yalipogawanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Usiwe wa kukaa na kungoja mpaka watu waanze kukusema, waseme ni nini Mwavita, tulifikiria ungekuwa umemove from this level to this level. Tafuta ukitaka pia kufaulu katika kuupata utajiri wa nchi, basi tafuta kujua, tafuta maarifa, tafuta knowledge ya hizo vitu unataka. Set your target na utafute maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema Hosea 6, Hosea 4 mlango wa 6 unasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tafuta wenye maarifa. Ni mambo ya agriculture, tafuta watu wa agriculture. Ni mambo ya engineering, tafuta watu wa engineering wakusaidie. Ni mambo ya technology fulani, Unataka kufanya, waambie watu wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika hiyo Joshua mlango wa 18 verse 4. Verse 4, ndugu Joshua anawaambia tafuteni surveyors waende huko. Ndugu mama, soma hapo kwa mstari wa 4. Thank you Jesus.
Haya, jichagulieni watu watatu kwa ajili ya kila kabila, nami nitawatuma, nao watainuka waende kati ya hiyo nchi na kuiandika kama urithi wao ulivyo, kisha watanijilia mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In my book, in my English version, anasema wataenda kufanya survey. Those were experts. Tafuta watu ambao ni experts wakusaidie ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina expert wake. Usiende kufuga nyoka kama wewe si expert wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoka hufugwa ndugu. Chura hufugwa na vikauzwa. Ukipata license from Kenya Wildlife Service watakupatia, utafuga chura, utafuga nyoka, but with the expertise. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta expertise. Hii duka yangu itafaulu namna gani? Wakufanyie marketing, wakufanyie, wakueleze utafanya hivi na hivi. Joshua akasema, hebu nitafutieni watu watatu. Nyinyi ambao hamujaenda kuchukua mashamba yenu, leteni 3 men, but they should be experts. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ushindi wetu wapendwa, tunahitaji kutembea pia katika uwerevu, sio kukaa katika giza. Mwongofu ni anayeelewa mambo. Alikwa Yesu. Usiwe scared na mimi kwa sababu nimesema ninashika bunduki. I was trained. I was trained and I'm a humble man. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tafuta expert. Mimi am an expert in wildlife conservation. I can teach you, brother, how to do it. Kufuga nyoka, mimi vile nilifundishwa huko kila kitu cha wanyama msituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jifundishe kutoka la pili, jifundishe kutoka kwa watu. Ukitaka kufaulu kuchukua urithi wako, jifundishe kutoka kwa watu. Wapendwa, hatukusoma hii asubuhi, lakini nataka nyinyi muwe na bahati ya kusoma. Hebu nisomee First Kings 1 to 7 if possible. Soma dada. First Kings, jifundishe kutoka kwa watu wengine.
Chapter 10.
Yeah, verse 1 to 7.
Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Alipomfikilia Sulemani, akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asiambiwe. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje kwake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako.
Bwana Yesu asifiwe. Queen Eliza, Queen of Sheba alitaka kufaulu katika kuongoza serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaona wacha niende wapi, katika nchi gani nikajifundisha. Akaona Sulemani ni mfalme, wacha niende kujifundisha kutoka kwake. Akabeba mawaziri wake, accountants wake na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale wa kuandaa meza Akawabeba, yani wale wa jikoni wakawabeba, twendeni mkaone vile chakula huwa served kule. Wakaenda, Sulemani akibwagiwa swali hili ashalijibu tayari, akibwagiwa swali hili ashalijibu tayari. Sulemani hivi hufanyaje? Ni hivi. Haya, huku jikoni watu huvaa namna hii, kijiko huwekwa mkono huu, mkono huu, hii kinacho kikawekwa hivi, sahani ikawa hapa, nguo zikavaliwa namna. Anasema mama akasema, we, vile nilivyoambiwa kuhusu hekima yako, vimezidi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akarudi kwao akiwa na nguvu. Hiyo serikali haikuanguka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. The government of the Queen of Sheba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tukitafuta ushauri ama kujifundisha kutoka kwa wengine wapendwa, tunaweza tukafaulu sana. Tunaweza tukafaulu bila uoga wa kuchukua urithi wetu. Maana bila shaka kabila zile saba labda waliona uoga, wakafikiria kwa nini tuchukue. Wapendwa, kuna baraka huko nje. Sijui kama naeleweka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baraka huko hazingoji degree. Hazingoji degree huko. One day nilimwona ndugu yangu hakusoma lakini anafaulu, mkubwa wangu. Nikafikiria vile viboko tulichapwa na walimu, hakusoma huyu mtu lakini anafaulu mpaka anataka kununua lori. Vile viboko nilichapwa na walimu kule, wewe unafaulu hivi eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna degree inatakikana huko, ni wewe na Mungu. Haleluya, haleluya. Na sisemi degree ni mbaya, maana watoto wangu wote nimewasomesha na madigrii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomeni sana mpate zaidi na madigrii mengi. Bwana Yesu asifiwe sana, maana ni muhimu. Lakini kama wewe huna, bado Bwana anakuhitaji, anakuhesabu katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama sina degree bunya, basi ubaki hivyo tu. Hapana, kuko nafasi yako. Niliona hiyo pia kwa ndugu yangu mimi, born of the same womb of my mother. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba ana sehemu nyingi, Mungu amegawanya urithi. Neno linasema ya kwamba mtu mzuri huachia wajukuu wake urithi, na Mungu ni baba na ana kila kitu. Fedha na dhahabu ni zake yeye Mungu, na sisi ni wanawe, na anatugawia bure urithi. Manake kitu tunachopewa bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Queen of Sheba went and learned a lot to make his businesses nice. Na anasema when she looked at the apparel, I mean, alivyoangalia nguo zile wafanyikazi wa jikoni wamevaa. Tako jikoni nako. Hawataonekana na misizi misizi hapa akisavu watu. Bwana asifiwe. Ka apron kameshika misizi tena uko hotelini ndugu, hotelini kwako. Mainzi anakaa hapa mpendwa, uko kwako hotelini unataka kufaulu, ka apron ni kachafu hapo mogofu, ka apron ni wafukuza wateja. Haleluya. Mwongofu ni ule yuko smart, amevaa, yuko kazini ati. Sinki ni chafu, ataka watu wakoshe mikono hapo kwa hoteli. Sinki ni chafu. Watu wanataka washibe waende wakawaambia wengine twendeni kule. The Queen of Sheba went to Solomon. Na akasema hata nyinyi wa jikoni nitaenda nao. Mwende mkaangalie wenzenu wanavyoserve chakula kule. Na walipoenda wakaangalia, kakofia kako pale kazuri kanasaviwa. Msilale, msilale leo na mwingine akipigwa kofi jana kanisani. Ni juu zamani wa. Msilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaangalia, akaangalia, asema lo, chakula ukipewa hivi, jikoni huwekwa hivi, huwekwa hivi. Business zetu wengine zinaweza kuanguka kwa sababu umeandika mtu na hajichungi. Huo mswaki anakuja kupigia hapo dukani maana amerauka. Nimeambiwa nikiwa hapa saa 12 ndio bosi hata basi wapigia mswaki hapo dukani, waharibu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kupata wateja wengi, na sisi uongofu lazima tubaki kama good example. Tugarama. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kala yo University ya Bible College kakala mwalimu, baada ya 10 years ungewapatia vyeti hao wote hao. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as they act upon the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, another point ni kwamba you have to make a firm decision. Firm decision sio kuyumbayumba, yani sijui nisemeje Kiswahili, lakini lazima uwe mkakamavu wa kuamua uamuzi, weka uamuzi wa kutosha ndugu, kwamba nitalima this time, kwamba nitafanya business, nitafuatilia mali yangu, nitasoma, nitanunua plot. Bwana Yesu asifiwe sana. Charo uenda wapi? Asema this year liwe lilako, nitamlilia Bwana, nitanunua na mimi plot yangu huko, kama ni Kisumu ndogo ama ni wapi kuvuka huko, lakini na mimi nitanunua. Hallelujah. Then the Lord says, wow, Charo ameamua. Charo ameamua. Anaenda kuchukua urithi wake. Charo ameamua. Unaamua, mimi Bwana Mungu wangu mwaka huu. Then the Lord looks at his word. You act upon the word. Tu analiangalia neno lako, anasema the word says he will fulfill the desires of your heart. Mungu anasema okay, chukua, because you are firm in this foundation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Make a firm decision. Make a firm decision so that you do good for God. Ili ukapossess that your career will expand. One day I got a sponsorship worth about 1 million shilling and above to do a master's degree. Wapendwa, na sikuwa mimi peke yangu, nilikuwa na wengine. Tulikuwa nafikiri watu wanane waliopata milioni 8 and above. They ran away. Tulimaliza watu nafikiri wawili ama watatu. They ran away. Bwana asifiwe sana. Maana si pesa hazikuwa zao. Basi ni kuyumba yumba tu, kuyumba yumba. You have to be firm. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. You have to be firm. Kwamba Baba, mimi nataka hivi na nataka niende, na Mungu naye anakusukuma. Je, unataka kusongea? Yaani sikizeni, Mungu sijui kwa nini, lakini sisi binadamu ametupatia nafasi yetu pia. Ukisema sitaki, basi na yeye anakunja mikono. Sema Katana amesema hataki habari hizo. Nataka Mungu naye anakusukuma na twende. Wataka? Basi twende. Wataka kulima ufaulu? Hatwende. Wataka kusoma ufaulu? Haya twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ni mwanafunzi, baba analipa fee, wakimbia shuleni, umetoroka, ndio umekaa una organize strike kwa sababu umepewa maharagwe na ndicho chakula cha hapo shuleni. Ela utafaulu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima uamue kwamba mimi, wengine na wapige makelele huko, lakini mimi I have to finish my course. Bwana Yesu asifiwe sana. In this university I have to finish my course and go home. Haleluya. Bwana asifiwe. Amua, make a firm decision, brother, and do whatever you want to do so that the hand of God can be upon you. Hallelujah. And you have to make a decision and say, I will go this way so that the hand of God can be upon you. Yaani mkono wa Bwana, tochi yake ikumulike, ikumulikie njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ingine ya nne ni kwamba be diligent and work hard. Diligence and work hard. A Christian who, yani fanya kazi kwa bidii. Be diligent and be hardworking as a Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii diligence ina maana nyingi sana, lakini sielewi Kiswahili nitaisemaje, lakini yani na bidii za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukristo ukitaka kuchukua ile mali yako ambayo Mungu amekupatia na zile baraka zako, ili mwaka ujao tuseme huyu ndugu amefaulu, be diligent. Kulikuwa na mzee mmoja, sijui ni kweli ama la, lakini alikuwa anaitwa Kariuki Chotara Nakuru. Nasikia hawakuwa amesoma huyu, lakini alikuwa politician mkali. Mwingine alikuwa Mkamba, mwingine hapa wanasahau Mulu Mutisya. Nafanya kusikia lakini kwamba hawakuwa wamesoma sana, lakini walikuwa wakali, maana walikuwa wameamua kwamba hii kazi sisi tutaifanya, tutaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waliamua kwamba tutajitolea. Na rafiki yao alikuwa wa former good president, alikuwa anawapenda, maana aliwaangalia, hawa wamejitolea, hawakusoma nasikia hivyo kwa sijui kama Mulu alisoma mimi, lakini nilikuwa nasikia hawakusoma. Na Kariuki Chotara wa Nakuru na mwingine ni Mulu Mutisya wa Machakos. Great friends of the big man kwa sababu ya bidii yao. Haleluya. Neno linasema, have you seen a man who does his work with a lot of diligence? This man will sit with the kings. Atakaa na wafalme, hatakaa na watu ambao ni ovyo ovyo. Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu hawakuwa wamesoma, lakini walikuwa wanasikizwa. Na mwingine alikuwa anaitwa Maharusi Lamu. Kawaguse, usikie simu inatoka huku na utawachilia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakwenda shule. Wapendwa, tunahitaji kufanya mambo yetu na diligence and hard work. Look, soma Proverbs 10:4. Ukikuwa hutafanya kazi yako vizuri vizuri na kazi, basi utaachilia urithi unaenda. Soma 10:4 mama. Soma 10:4. Hallelujah. Proverbs.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Hii mikono ni miwili. Ukitenda mkono na ulegevu, haya, umaskini unakufuata. Hajasema na Mkristo unakufuata, tuna Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaenda mbinguni. Umaskini haukuzuii kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukuzuii. Tajiri ataenda mbinguni na maskini pia ataenda mbinguni. Lakini ukifanya kwa bidii unaruka viunzi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkono mlegevu hukufanywa kwa maskini, lakini mkono wenye bidii hutajirisha mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii Malindi lazima mama wewe uwe na duka lako kubwa kule, ama uwe chief supply. Na wewe ndugu pia. Haiwezi enda hivyo. Lazima Wakristo wawe hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tuitishe mchango hapa basi tamwita fulani huko na Sidi huko hapa bilionia wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama Charo wetu. Nataka nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, mimi huwa si agree sana kuwaita ma politicians. Lakini kwa sababu tuko majority tukiwa na wengine, lazima usiwe na shingo ngumu, wasikize wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzangu wakisema hapana tuite huyu, tutamwita, lakini mimi moyo wangu huwa lakini kwa sababu wengine wamesema twende, tutaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri sana ikiwa ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana wale hatuwajui wamezitoa wapi hizo pesa zao. Haleluya. Na tukiwa tumeleta wandugu, hao pesa zao zina baraka tukizitumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha nisiendelee hapo. Tusome tena mstari wa 12, Proverbs chapter 12 verses 24. Soma chapter 12 verses 24.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Haleluya. Hatupendi kodi. Kodi. Lakini ukiwa wewe ni mvivu, haya jitayarishe kulipa kodi. Jitayarishe kulipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi msilipe kodi ya serikali, ni muhimu. Tulipe sote kodi. Kuna VAT, lipa ndugu. Sifiche fiche, lipa. Bwana wetu ni mkubwa, lipa. Haleluya. Lakini neno linasema yule ambaye ni mvivu atalipishwa kodi. Na kodi ni hilo tu. Kama mimi niko na chakula mingi nyumbani na nauza unga, sasa wewe unaonunua ni kodi unalipa. Mimi ninajipikia nikila, maana nimelima mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliye nacho hatajiwi chochote, lakini wewe uliye huna lazima utakilipia kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukitaka tuwe free people, let as Christians we have to live a good example. A good example. And be a good example before the eyes of God. Mungu atuangalie, aone kweli hawa Wakristo wana bidii, wana bidii hawa wanangu wana bidii. Wewe una nafasi mama, ndugu una nafasi, kijana una nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Neno nalolifundisha ni kwamba tusikae tukakaa tukagandamizwa na ibilisi, na kumbe there is a freedom of life tuliyoipata kwa Mungu. Mpendwa, uko na freedom of life. Make a decision, firm decision, na Mungu anafungulia njia, unaendelea. That's why we are here. That's why we are here. Wale watu wa kabila saba walikaa, nyama zinagawiwa huko, watu wanakula nyama za mashambani, mbuzi zao wanachinja wenyewe. Hao wanaonekana bado wanalipa kodi, wanaenda wakilalamika kwa Yoshua, sisi tuna njaa kule na shamba mlipewa. Sijui kama unaelewa kile ninazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka mpendwa ubarikiwe. Mwaka huu tutembee katika ahadi zake. Mwaka huu don't fail to start your business. Don't fail to expand your career. Don't fail, ndugu, kufanya ile ulilokusudia katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekusudia kuhubiri. Sijui nitafika wapi, lakini nataka kuhubiri tu mimi. Nilipomaliza kazi ya kufanya kwa serikali, niliitiwa ingine by the way. Nikafikiria, sema watu wanatafuta kazi, nyinyi mwanipa mimi ambaye ninatoka hapo. Nikasema no, please give another person. Tena look for a younger man. Not persons like us. Mimi ikawa nimeamua tayari. Nitatembea huko vijijini nikawaambia watu Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisimama hapa pia niwahubirie, niwaambie Yesu ni Bwana. Haleluya. Na ndio kazi ninayofurahia mpaka leo. Mimi nahubiri hapa na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo inanitosheleza mimi moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua hivyo. Ndugu, amua kufanya kitu ambacho kinakupendeza moyo wako, kipresent mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome hiyo 18. La tano ni kwamba present your plan before God. Ya tano ya mwisho, present your plan before God. Joshua 8, 18:6. Joshua 18:6. Kila kitu wapendwa kitafaulu wakati tunakileta madhabahuni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndio msingi mwema hapa.
Nanyi mtaiandika nchi iwe mafungu 7, kisha hayo maandiko yake mtaniletea mimi hapa, nami nitawapigia kura hapa mbele ya Bwana Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu mpendwa unachofanya huwezi ukafaulu peke yako. Lazima ukilete mbele za Bwana. Wale ma-expert waliotumwa na Yoshua akaambiwa nendeni, write the whole plan of that land.
Do a business plan, write down. Mkimaliza huko mpaka mkiwa mmetosheka kabisa, nileteeni mimi hapa kuhani hapa. Yoshua anasema bring it here at the pulpit. Mpendo, ukifanya peke yako, mara nyingi tunafanya peke yetu na akili zetu, basi tunashindwa. Lakini wakati tumefanya vyote, tumefanya, tunamletea Bwana, tunamwambia Baba, angalia, this is the plan I have. Angalia, this is the plan I have. Na hapa mahali ni hatari, by the way. Hata sisi twapanda tu huku. Kama una imani kama mimi, twapanda hapa kwa imani. Lakini tukikaa kule twafurahi, tukimwona pastor akirukaruka peke yake hapa, twafurahi tumekaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikisimama hapo niombee, maana ni mahali penye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Useme msaidie Mwavita ahubiri pale vizuri katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipachezee chezee sana hapa. Haleluya. Ukija, ukipanda panda kwa neema. Lakini kama utagaga huko, mimi mara nyingi nikija hapa mchana na gaga kule, na gaga kule, na lala kule, naomba kule kule. Lakini hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vyumba vingine vilikuwa vitakatifu na ukiingia humo unaweza utoke ama usitoke. Mlisoma nyinyi. Mwingine alivutwa kamba akaona haitoki ile kamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tumshukuru Mungu katika kutembea na yeye, na tukileta hapa hatuombi kule. Ni asubuhi nimewapatia mfano niliposimamishwa kazi hivi hivi tu siku nyingine. Bwana Yesu, na nimewasamehe wale hata hawako kazini anyway, walikuwa wamenisimamisha kazi. Andika barua Mwavita hivi hivi. Mimi nilikuja na hiyo barua peke yangu, hakukuwa na mtu, pastor hakuwako, Reverend Samuel ya siku hizo. Nilikuja nikasimama hapa katikati nikaisoma, nikamwambia Bwana nakusomea, sio kule, nikuja hapa, angalia mashtaka haya. Mimi nilikuwa na amani moyoni, maana alisikia huyo Mungu wangu. Haleluya. Mungu wangu alisikia. Na akaja mtu usiku. Akaja mtu usiku kwangu nyumbani nikiwa nimelala. Haleluya. Kaja mtu ananiambia, usijali Mwavita. Very few words. Usiwe na hofu Mwavita. Tarehe fulani, mwezi fulani utarudi kazini. Akaenda. Na ilipofika ile tarehe, mimi nikachukua simu nikapiga head office. Mambo yangu namna gani? Nasema, Mwavita, no, no, hata tulikuwa tuandika barua hivi. We are ready. Just come, come, come to work. Akasema ndio. Maana Bwana alikuwa amefanya. Bring your things here. Hallelujah. Ela mmenisikia hapa. Mbona pastor akiuza pesa hazimwagwi kule? Anasema wekeni hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni mahali hatari. Haleluya.
Amen.
Ni mahali hatari. Usije basi ukacheza cheza hapa sana. Usije ukacheza cheza hapa sana mpendwa. Maana hapa pana uwepo wa Mungu. Na neno linasema taa ya madhabahuni inawaka, haizimwi. Haleluya. Na taa ya madhabahuni msizime, maana panawaka hapa, panasoma vitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Yoshua akasema, andikeni your business plan and bring it to me, and I will be seated at the altar. I will do everything at the altar, and it will be. Haleluya.